Haleluya, haleluya! Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu ujionee maajabu yaliyojitokeza huko jijini Mwanza, kando kidogo ya jiji. Ni kuhusu mtoto wa Mfalme Zumaridi alivyopaa anga za juu, mfano wa tai apaavyo juu sana. Inaelezwa kuwa ilikuwa ni siku ambayo alipokuwa amealikwa katika familia moja kwa ajili ya kutoa nasaha kwa wanafunzi wahitimu kidato cha 4 mwaka 2022, na mzungumzia si mwingine bali ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hapa anajitambulisha.
Kule mnakokwenda katika masomo yenu, waambieni hivi, kwenye graduation yetu tulimkaribisha mtoto wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Jina lake anaitwa Kefa Barnabas. Huyo ndiye aliyealikwa kuja kutupa nasaha, kutujengea maadili mema, ili tusiende chuoni tukaambulia mimba. Hapa ndege inatafuta anga. Funga mkanda itafuta. Niko hapa kwa habari ya kutoa nasaha kwa wanafunzi hawa, ana bado wana safari ya kuingia kidato cha tano, lazima wapewe nasaha nzito. Wanaweza kwenda kushindwa kusoma wakaambulia mimba au kunywa pombe. Ili wasinywe pombe, wapewe nasaha na watumishi wa Bwana. Tulia, nianze kutoa nasaha kwa wanafunzi hawa. Mmemaliza mitihani, mmemaliza mtihani wa form 4. Mnanisikia wanafunzi? Tulieni, fungeni viuno vyenu. Wewe ni mtoto wa tai, unatambua kwamba nataka nitoe na nasaha inayostahili hata walimu utakaokutana nao wajivunie kwa kwamba wewe ni mwanafunzi mwadilifu katika elimu yako. Bana, kuna wanafunzi wengine wanasoma huku wanazini na wanasubiria ajira, lakini hauwezi ukaipata ajira ukiwa umepachikwa mimba, ajira itakuwa imeondoka mimba. Kuna wanafunzi wengine wanasoma huku wanakunywa pombe. Sidhani kama mwalimu wako wa darasa anakubaliana na mwanafunzi mlevi. Sidhani kama yupo mwalimu anakubaliana na wanafunzi wazinzi. Anahitaji wanafunzi waadilifu wenye heshima na nidhamu, maana ukibainika umebeba mimba unaweza ukatupwa nje na masomo, tayari elimu yako imekomea pale. Ukibainika shuleni wewe ni mwanafunzi alafu unavuta bange, unakunywa pombe, lazima mkuu wa chuo akutupe nje, maana ulevi wako utaambukiza na wanafunzi wengine. Badala ya watu kuendelea na masomo, wataendelea na ulevi, wataendelea na uzinzi. Ndio maana hizo tabia shuleni hazitakiwi. Kwamba naelewa na saa hii unaitambua vizuri wewe mwanafunzi, maana unaelewa mkuu wako wa chuo ni nani, unaelewa hapa bado uko masomoni, haijalishi umemaliza mtihani, ili tutoe na saa iingie kwako wewe mwanafunzi wa kidato cha 4. Pengine unacheza na elimu, lakini elimu inakuja kuhukumu ujinga ndani ya ufahamu wa mwanadamu. Unakuwa na maarifa. Naomba ukae rohoni unielewe vizuri. Hapa niko katika anga zingine. Panua mbawa zako. Natembea kikubwa, sitembei kitoto, kulingana na mawimbi ya hali ya hewa. Mwanafunzi anayesoma huku anatafuta wanaume hawezi akaipata elimu vizuri, atapata mimba. Hatuhitaji kuwa na wanafunzi wenye mimba, maana serikali yetu hairuhusu. Serikali hairuhusu mwanafunzi aliyebebeshwa mimba, hairuhusu wanafunzi warevi. Taifa litaweza kuwa na maendeleo likiwa na viongozi warevi.
Shuleni kwanza mwanafunzi aache tabia mbaya ili akaongoze maeneo vizuri. Fuata masomo, kilichokupeleka shuleni ndicho ukifate. Unanielewa mwanafunzi wao? Kilichokutoa nyumbani kwenu kwenda shuleni ni elimu, sio uzinzi, sio ulevi, sio bange. Soma shule. Mtawatesa wazazi wenu, wamemaliza ada, wameuza mashamba, wameuza mifugo kwa habari ya kukusomesha. Atukuzwe ufalme wa. Tunaenda sasa kwamba wewe uliyefanya mtihani wa form 4, naomba ujilinde. Ina saa ikuinue mwanafunzi, ikujenge. Serikali bado inatafuta wasomi, hata serikali ya mbinguni bado inatafuta wasomi, bado kuna ajira nyingi. Changamka kusoma mwanafunzi. Waajiriwa ni wachache, ajira ni nyingi. Soma kwanza ndipo upewa ajira. Huwezi ukapewa ajira una elimu. Itafute elimu kwa uchungu ili ukaajiriwa mwanafunzi. Ajira ya rohoni inawatafuta wenye kisomo. Kama ilivyo ajira ya moyo, ndivyo ilivyo ajira ya roho, inawatafuta wenye elimu za juu, sio elimu za chini. Soma mwanafunzi. Unasubiria kuajiriwa, lakini mwajiri wako anaangalia kiwango cha elimu iliyomo ndani mwako, kama inaweza izike na elimu ya kidato cha nne. Hiyo ni elimu ya down, ni ya chini sana. Tafuta elimu ya kiwango cha juu, angalau uwe na digrii. Wewe ukaipata digrii uko nyumbani. Unahitaji diploma ya kiroho, toka nyumbani, beba madaftari yako, nenda shuleni wewe. Huwezi ukawa rais kuiongoza taifa una elimu ya darasa la nne, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unayeongoza wanafunzi, wewe na elimu kumzidi mwanafunzi. Unapoongoza taifa, wewe na elimu ya kuwazidi watu wa taifa, ndipo utakuwa kiongozi mkuu. Maana elimu yako wanaitegemea itatua changamoto za maisha yao, na wewe hauna elimu ya kutosha. Elimu inamsaidia kiongozi kwenda kutatua changamoto za watu wa taifani, watu wa mikoa, watu wa wilayani, watu wa vitongoji. Ile elimu inasaidia kutoa changamoto kwa wananchi. Lazima uwe na elimu ya kutosha. Hapo nategemea kwenda kuongoza nchi ya kiroho, mataifa ya kiroho. Lakini je, elimu yako inatosha? Bongo wako umebeba elimu ya kutosha ili wale wote unaoongoza wajifunze kwako, utatua changamoto za maisha yao. Je, elimu yako inatosha? Wewe mwanafunzi, ongeza elimu. Kwa kiongozi sio mchezo. Kinachoongoza wanadamu sio mwili wako, ni ile elimu iliyomo ndani mwako. Tafuta elimu, tafuta elimu, tafuta elimu wewe mwanafunzi, ili utafute elimu ya kiwango cha juu. Hii ni namba 7. Kizazi cha mwisho inatafuta walimu wenye viwango vya juu, na maana wanafunzi wameharibika akili zao. Lazima wapatikane walimu wenye kiwango cha juu kwenda kuwasaidia wanafunzi hawa kuondolea ujinga ndani mwao. Sema piga ndele mna vigelegele ya. Nchi imekuwa na wanafunzi feria, kukosa walimu wenye elimu ya juu.
Sasa ameshuka na elimu nyingine, ameshuka mzee wa siku, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kuja kutoa ujinga duniani, kuja kutoa marumbano duniani. Amekuja na elimu nyingine mpya. Dhambi ni ujinga uliojaa ndani ya wanadamu. Wewe uliokoka kuna elimu, wewe uliokoka kuna elimu, wewe uliokoka kuna elimu, wewe uliokoka kuna elimu. Tafuta elimu wewe. Walimkamata tai akiwa kwenye kiota chake cha juu, wakamnyonyoa tu manyoya, wakashindwa kumkata mbawa zake, lakini manyoya yanaota. Lakini nakwambia kwamba walishindwa kuelewa manyoya waga yanaota mengine, wangemvunja mabawa, lakini kwa sababu elimu ndogo walinyonyoa manyoya yake. Yameota, yameota, ameanza kupaa, ameanza kupaa, ameanza kupaa, ameanza kupaa. Tafuta elimu ili upate ajira. Yameshaota manyoya ya tai, ameanza kuruka, ameanza kupaa, anatafuta mawingu, anatafuta mawingu, anatafuta mawingu. Watakuja kumkuta kibandani hayumo, anapaa, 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 anapaa. Wamemnyonyoa manyoya yake, wakamfungia kibandani, alafu amnamrushia mahindi, ametulia tu, anaiara tu kidogo tu, huku manyoya yanaota, anaota, anamfungulia, aweza akapaa. Tafuta elimu ya juu, natoa nasaha kwa wanafunzi ili ukapate ajira ya kutosha. Watauliza, jamani, tai na tai ameenda wapi? Alikuwa yuko hapa. Na wengine watasema, jamani, huyu anapaa, huyu anapaa. Na ndio maana hili darasa linaotesha elimu ndani mwako, linaotesha manyoya ndani mwako. Maana waliponyonyoa manyoya ya tai mkuu, hata manyoya ya tai wadogo wadogo yalinyonyolewa. Lazima yaote upae na tai. Tai alinyonyolewa manyoya na wakanyonyolewa manyoya. Kwa nini manyoya ya tai yanaota na ameshaanza kupaa? Kwa nini manyoya yako bado hayajaota? Maana mbawa bila ya manyoya huwezi kupaa. Na ndio maana kuna mabawa na kuna manyoya ndani ya mabawa. Yale manyoya ndiyo nguvu kwenye mabawa. Yakitolewa manyoya ukaachwa mabawa, huwezi kupaa. Jamani, twendeni shuleni Jumatatu. Hamna. Jamani, sasa hivi elimu imeanza. Hamna. Kwa sababu mbawa zako hazina manyoya. Tai mkuu yupo anakuja, awakute meshaota manyoya, maana anakuja na panga za mbali asikoweza kufika ndege awa yote. Kunguru ni ndege, mwewe ni ndege, lakini jicho la mwewe Haliwezi likawa kubwa kama hilo. Na mwewe akipaa mawingu ya mbali wagaoni mizoga chini kwa sababu ya umbali. Na ndio maana angalia mwewe hawaoni mbali, kwa sababu mtoto wa tai, na tai anaona mbele kuna mzoga, anaruka kwenda kutoa kwenye mzoga, ila mwewe wapo wanakula mautumbo kama mantilie. Na ndio maana tai waga anapanga za mbali, akipanga za mbali dunia inakuwa ndogo kama kiganja, anaona kila kitu kiko chini. Mwewe akipanga za mbali, na maana dunia inapotea kwenye macho yake. Mwewe, kunguru, kuku, macho yao hayaoni mbali. Bata neni ndege na kuruka kwake mpaka bongo anatua, na yeye kwenye kalamu ya ndege, na yeye yumo. Nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana, na yeye yumo kwenye kalamu, lakini masafa yakianza anapotea. Na ndio maana kuruka kwa kunguru, anaruka mpaka anamuhongwa, anatafuta mtu, anapumzika, anatafuta nguvu. Hii elimu haipo duniani. Na wewe ni mtoto wa tai, lazima ufanane na tai kuruka. Usiona ruka kama mwewe, unatembelea mavibanda, unaangalia mamizoga. Mama ametumbua samaki pale, ameani kuna pitia samaki. Mama anauza vidagaa vyake na kabesera akicheza kama hajafunika mwewe huyo anapita. Wewe ni tai, ishi kama tai, na uwe na mabawa ya kusalama, na uote manyoya. Bila ya kuota manyoya huwezi ukapaa, ijalishi na mbawa. Manyoya ni nguvu katika mbawa. Ameunguruma simba, majirani wakabeba mikuki, wakabeba mishale, wakabeba mishale, wakabeba mapanga. Ya. Ameanza kuzinyanyua mbawa, ameona wameweka mishale chini. Bana, nilikuwa nawaona huyo simba anakuja wapi? Naye simba waga anaipunguza hasira yake, anakuwa kama paka. Unaweza ukacheza naye, lakini akija kubadilika tutatambua kucheza naye. Anapowinda simba huwaga haonyeshi mapafu, huwaga ananyenyekea kama paka. Unaweza ukampapasa, ila akija kwamba umeingia kwenye target anakukwaruza. Simba yuko porini, alikuwa amearaza manyoya yake akafanana kama paka, wakaanza kumpapasa. Sasa amenyanyuka, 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 amenyanyuka. Naja, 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 naja. Naja, naja, naja na ngurumo. Hii ni safari ya mzee wa siku. Hii ni safari. Amechoka kucheza na watoto, amechoka kucheza na watoto. Anakuja yuwacha marongondo salama. Tunataka kutoa nasaha ya kutosha ili kuwashawishi na watu wengine waliochukia masomo wayaone yanafaa. Kupitia nasaha hii watanunua madaftari leo, wataomba kalamu leo, wataomba nguo leo, wataomba hela ya karo warudi shule. Hata mchezo.
Mbawa mbili za tai ni misingi ya mitume na manabii. Usijihesabie kuwa nabii, lakini manyoya wakati wa kuruka ukifika hautaweza. Na kuna darasa la kufundisha mtoto wa tai au ndege wa angani, wao na darasa kuwafundisha matendo kwa waga anambeba mgongoni, anapaa naye juu, halafu akifika juu anamkwepa yeye, anatangulia chini, anakuja kusubiria kuidaka. Hatimaye akimwona na yeye anajitahidi kwenda, tayari anamwachia. Kwamba tai amefanya mazoezi mengi sana kumbeba mtoto wa tai, anaenda naye angani, anamkwepa kule, kumkwepa kule kusafiri tai kwenda nchi nyingine, nenda Kenya. Sasa alipokuona kwamba dhamana mbawa zako zinaonyesha uhai kwa sababu ya manyoya, akajiamini na safiri kwenda nchi za mbali, kwa sababu huyo ameota manyoya ataweza kupanga na anga. Sasa cha ajabu atakukuta umelala chini. Ameenda safari ya mbali, yuko anga za juu, bado hajarudi kwa sababu yuko safari ya mbali. Lakini angalia sana, usizungukie kwa wawindaji, watakuvunja mbawa zako. Wawindaji wanatembea na kombeo, wanatembea na mawe, kumpiga ndege, kumvunja mbawa. Kuna wawindaji wanatembea na manati zao, wakitaka kumpiga ndege. Kaa mbali na wawindaji. Kuna wawindaji wenye sumu kali, katika mishale yao wameweka sumu, maana wanatambua huyu ndege ukimpiga tu mshale ambao hauna sumu anaweza akapaa, hata kama isipokuchoma vizuri, ukitoka tu damu tayari ile sumu inakuwa. Kaa mbali na wawindaji. Wameshika pinde zao na mishale yao, wakiwa wamepaka sumu kumjeruhi mtoto. Tembelea anga zako za mbali, usishuke chini kama kunguru, utakutana na mishale ya wawindaji hapa chini. Anga za mbali, mtoto wa tai. Mwindaji ni nani? Ni shetani, anawinda ili akumeze. Kaa mbali, kaa mbali na mishale ya shetani. Tembelea anga za juu. Ukikaa anga za mbali, washika pinde zao walionyosha mishale yao, hata kama wangeiachia haiwezi ikakufikia. Mbawa mbili za tai ni misingi ya mitume na manabii. Wawindaji wanatembea kwa miguu, maana ya chini unaelewa na maanisha nini? Kaa mbali na wawindaji. Unaposhindwa kutembelea anga za tai, tayari uko katika anga zingine, wewe utapotea. Kwa makini wewe ndege wa juu. Na ndio maana ndege wa juu ufahamu wake ni wa juu, na hata kiota chake ametengeneza juu. Hawezi akatengeneza kiota chake chini, hana ufahamu. Ndege wa juu ufahamu wake anatengeneza kiota juu. Huwezi ukamkuta amekuja kutaga wewe kuna maana katika mambo. Huwezi ukamkuta bata, haijalishi anapaa, hawezi akatengeneza kiota juu ya mti, ni marufuku. Ufahamu wake kuchi. Huwezi ukamkuta njiwa ametagia mayai chini na ametengeneza kiota chini, ni marufuku. Ameamriwa asitengeneze kiota chini. Sasa kwa nini wewe unataka kutengeneza kiota chini? Ikiwa kama ndege wa angani wanaofahamu, wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu hautakuwa na ufahamu zaidi ya ndege. Itafute wewe mwanafunzi. Natoa nasaha ya kiroho mpaka na ya moyo, kuwe na ufahamu wa juu. Ndege wa juu na ndege wa chini ana maana gani katika ulimwengu mwingine wa roho usionekana kwa jicho la damu na nyama? Nani mwenye hekima anieleze maana yake nini maneno haya? Aliumbwa ndege wa chini Na akapewa sifa zake, na ndege wa juu ana sifa zake. Maana yake nini ndege wa angani na ndege wa chini? Maana yake nini katika ulimwengu wa roho? Mbona wewe ndege wa angani umeacha maisha yako ya angani, umeyafuata maisha ya ndege wa chini, na uwezi ukatengeneza kiota chini. Aliyeumbwa kwa ajili ya juu anayathamini maisha ya juu. Aliyeumbwa kwa ajili ya chini anayajua ya chini. Wewe si wa ulimwengu huu, unataka kuyajua mambo ya ulimwengu huu, na wakati hayana faida kwako, ili watu waweze kutambua huyu ameokoka, huyu hajaokoka. Lazima uwepo wa utofauti. Ndivyo ilivyo hata elimu ya moyo. Tafuta elimu ya juu na ubobee vizuri kuitafuta elimu. Kwa maneno haya yanawaingia wenye elimu ya juu, ya maneno haya kwa watu wenye elimu ya chini ni hasara kwao na pia ni kelele kwao. Huwezi ukampeleka mwanafunzi wa darasa la kwanza ukamchanganya na wanafunzi wa darasa la saba, hawezi akafanya, hata kuandika hawezi. Maisha yako ni ya juu, jifunze kuishi juu. Chakula chako ni cha juu, jifunze kula vya juu. Na ndio maana ndege wa chini hana mamlaka ya kwenda juu, ana mamlaka ya chini. Ila ndege wa angani ana mamlaka kote kote, ana uwezo wa kushuka chini na kupaa juu. Ila ndege wa chini ana uwezo wa kukaa chini, ila ana uwezo wa kushuka. Na ndio maana hata Bwana Yesu alisema maneno haya, nimepewa mamlaka chini. Ni ndege wa juu ana uwezo wa kupanda juu na ana uwezo wa kushuka chini, ila ndege wa chini hana mamlaka kwenda juu. Na ndio maana asiyekuwa na elimu ya katika ulimwengu wa roho hawezi akayatambua ya shetani anaendeleaje katika ulimwengu huu, ila ndege wa juu anaelewa mbinguni kinachofanyika na anaelewa kinachofanyika, kwa sababu ni ndege wa juu. Toka chini pande juu.
Ni nasaha ya ajabu, mpenzi mtazamaji, aliyoitoa Mwalimu Kefa, mtumishi wa Mfalme Zumaridi, tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Inashangaza kiujumla. Ninaamini kabisa wewe yule uishie katika roho ambaye hujawekeza maisha yako katika ulimwengu huu umemwelewa vizuri. Nami sina la ziada. Mfalme Zumaridi akubariki. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa Zumaridi News TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.